Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama kamati mwaka jana tulikaa tukakubaliana kwamba tuchukue hata vile vijiji vya mjini tuviweke kwenye bei moja sawa na vijiji vya vijijini ili wananchi wengi waweze kuingia kwenye mfumo wa 27,000. Lakini ghafla mabadiliko yametokea na kuwatenga watu wa mjini na watu wa vijijini. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, najiuliza, mimi ni muda mwingi niko Dodoma na kijijini kwangu, na waona hata wagogo maskini wako humu humu ndani kwenye kata za mjini, lakini nikitoka nje ya mji nakuta kuna watu wako vijijini wana gorofa mpaka gorofa tatu wanaishi na familia zao. Sasa hiyo hesabu iliyopigwa kwa kweli ukiangalia kiundani naona kama kuna upendeleo. Nishauri serikali kwamba ni vizuri mkafata ushauri wa kamati kwamba ile bei ya 27,000 iendelee hata mpaka kwenye zile kata za mjini ambazo na zenyewe zina watu maskini kama walioko kule vijijini. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kukatika kwa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala linaleta taharuki kubwa sana, ukatikaji wa umeme. Na tuseme ukweli, kamati imeona hakuna sababu za msingi. Ukisikiliza ni kama ubabaishaji fulani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukumbuke wakati umeme umeanza kukatika tulimuona Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Makamba aliruka mpaka na helikopta akiionyesha Tanzania kimataifa kwamba tuna upungufu wa maji, mito imekauka. Chifu Hangaya akaomba tukapata mvua, tumerudi tena kwenye mashine. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hii mitambo inaendeshwa kwa masaa. Ndio maana kamati tumeomba TANESCO walete shedo ya miaka 5 iliyopita, service ilikuwa inafanyikaje, sio kutuambia mitambo haikufanyiwa service. Mtambo ambao hukufanyiwa service kwa mitambo ya kisasa hii ya Kamis, Mheshimiwa, itapiga honi, hamna mtu atakaa humu ndani. Sasa ni kama ubabaishaji tu Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna sababu za msingi za kutukatia umeme mara kwa mara Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kamati imeshauri Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ifanyike service lakini kimkoa mkoa, angalau kiupande upande, sio kufanya nchi nzima, nchi inakaa kwenye giza. Na serikali imehamasisha watu waingie kwenye soko la viwanda vidogo vidogo na viwanda vikubwa. Hii inaleta taharuki kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tuombe TANESCO ije na sababu maalumu inayotusababisha sisi tukose umeme sehemu nyingi za biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la bwawa la umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niko kwenye kamati sasa mwaka wa 6. Nashukuru Mungu. Kamati tumeanza kwenda kwenye bwawa hili toka likiwa mapori, tukakuta Kimondo. Tumerudi mara ya pili, tumerudi mara ya tatu. Ukifika kweli unaona kazi zinafanyika. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sioni sababu ya hizi swaga zinazoendelea Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa sababu wakati Mama Samia anaingia tulikuwa tumeshalipa trilioni 2, certificate zote zilikuwa zimelipwa, hakukuwa na madeni. Na Mheshimiwa Samia, Mama Samia ameshalipa trilioni 1, hatuna certificate inayodai. Tatizo liko wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swaga zinaendelea. Kama mnakumbuka hapa, Mheshimiwa Waziri alitueleza kwenye bunge hili kwamba mitambo imefika, tunasubiri kreni iko barabarani. Sasa hivi kreni imefika, tunaambiwa yale mashimo ya kuweka ile mitambo iliyokuwa inashushwa kule chini yamejengwa substandard. Unajiuliza, wasomi wenzangu mnaniangusha sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mnaniangusha sana Mheshimiwa.